Utabiri wa hali ya hewa. Hakuna watu ambao ni wajanja kama watabiri wa hali ya hewa, kwa sababu hawasemi ukweli wala hawasemi uongo. Kiasi, mawingu kiasi, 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 nadhani kwa mbali. Juzi mvua zimenyesha, utasikia. Na kuna kwamba kuna kimapu hapa. Wallahi tuwe wa kweli. Hivi kuna mtu ambaye akiwa anaangalia ule utabiri, kuna kitu unaelewa pale? Vitu vimechorwa, vitu vinadondoka dondoka. Yaani tuongeeni tu kweli, unasema unasikia tu amesema mtoto itanyesha kesho. Lakini wewe unasikia nyanda za juu kusini, maeneo ya Mtwara hapa Tegeta Kivukoni kwa Devu kutakuwa na mawingu kiasi. Barabara ya kuelekea Bunju pia kutakuwa na matope ya kiasi. Watu wa Bunju tunaambiwa tuwe makini tusitoke ndani. Lakini maeneo ya Mbagala kuelekea Kibiti kutakuwa kuna mfululizo wa mvua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa wale wote wanaoishi kwenye mabonde na nini washauriwa kuhama ili kuepuka hali hii. Hawahami. Na kesho jua linawaka kali. Mpaka wanasema hii ameshusha jua mpaka hapa. Ukiwauliza wanakuambia huu ni utabiri jamani. Tuliandikishana kwamba tulivyokuwa na tabiri, tuliandikishana kwamba nimetabiri kesho kutakuwa kuna mvua, saini hapa. Hatudaiani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo jamani, wanaume mko hapa, naomba niwashauri kitu. Ukiwa unamtongoza mwanamke, kuwa kama mtabiri wa hali ya hewa ili usiaibike. Una uhakika. Mama baby, nakupenda kiasi, nakupenda sana, nakupenda kiasi, nakupenda kiasi, bila hapo uko mzuri kiasi, hata ukija ghetto uje ghetto kiasi, na nini? Ule kiasi, hata nikikuita KFC ule kiasi, ule kiasi, ule kiasi, ule kiasi. I'm telling you, unakuwa hujajifunga. Hiyo joke kidogo sio mbaya eh? Kwa kweli. Nimeogopa wewe kwanza na joke nzuri. Shoga yangu sasa tunaanza. Gonga. Jitetue. Anakuambia mwanamke kujitetua.